Asalamu alaikum kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na leo nimeamua kwenda kuzungumzia kuhusu hawa wadoli ambao tunawaita voodoo doll. Sasa hawa ni wale vinyago, kwa Kiswahili ni wale vinyago ambao unamtengeneza kwa sababu ya njia tofauti tofauti. Sasa unaweza tengeneza huyu mdoli kwa mapenzi, unaweza mtengeneza huyu mdoli kama mtu amekukosea kwa mfano na unataka kumfanyia jambo mbaya ama kumwadhibu, unaweza kutengeneza huyu mdoli. Sasa hapa mbele yenu leo nimetengeneza huyu mdoli. Huu ulikuwa ni wakazi, ni wangu, nimetengenezea client wangu, mteja wangu. Sasa huyu mdoli hapa leo ambao nitaenda kuzungumzia, huyu nimetengeneza, huyu nimemtengenezea kwa mambo mabaya. Kwa sababu huyo mtu ambaye nilikuwa nimemtengenezea, kuna mtu alimkosea sana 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 sana, ndio akaamua sana nataka nimshonee huyo mdoli. Sasa kushona mdoli inakuwa ni rahisi. Unaweza shona mwenyewe ama unaweza kwenda kununua mdoli, wale wadoli ambao wameshonwa na kitambaa, inakuwa ni rahisi kwa sababu wakati unapotaka kufanya vitu zako inakuwa ni rahisi, kwa sababu ukichukua ile wa plastic inakuwa ni ngumu. Sasa nafuu upate wale wadoli ambao wameshonwa na nguo. Sasa alafu sasa huyu hapa sasa vitu ambavyo unavyohitaji katika hili nani zoezi, unafaa tayari umeshona mdoli wako tayari hivi wangu nimeweka hapa. Alafu upate hizi pini. Upate hizi pini, hivi vipini vidogo vidogo hivi. Vipini vidogo vidogo hizi hapa ambao tunaenda kutumia hizi. Sasa upate huyu mkinyago wako mdoli umshone ama umnunue. Alafu upate hizi pini kwa sababu leo tunaenda kufanya, yani hii ya leo tunaenda kuitumia kwa mapenzi, tunaenda kuitumia kwa ubaya. Kwa hivyo yule mdoli ukishamshona kwa mfano, alafu upate mshumaa wako mweusi. Na nimesema mara mingi kama utakuwa unafanya kazi ambayo ni kazi hii kama hii, unafaa uwe na mshumaa mweusi. Uwe na mshumaa wako mweusi ambao unawaka. Sasa wangu nilimshona tu ile, si lazima yani umshona awe yuko perfect. At least unashona ni kitu ambacho unajua inaonekana kama unajua ni kichwa, hizi ni miguu, alafu sasa chini ni mwili. Sasa alafu kuwa na pini zako, na huyu mdoli itategemea yani unamtengenezea kwa masuala gani. Kwa mfano unaweza kumtengeneza huyu mdoli, maybe mtu amekukosea na unataka kumwadhibu, maybe unataka maybe ashikwe na depression, ama awe tu ni mtu atakuwa hana amani, hana furaha, unaweza mtengenezea mdoli. Ama ni mtu amekukosea na unataka tu kumwadhibu, unamtengenezea mdoli, alafu kila saa inakuwa wakati unakuwa na zile hasira, unamchukua yule mdoli, kama ni kumpiga unampiga, kama ni kumnyonga unamnyonga, yani inakuwa kama kuna yule mtu pale pale. Na sasa zile hasira zako utakuwa unamwekea huyu mdoli. Sasa huyu nimtengeneza, nimesema nilikuwa namtengenezea mteja wangu kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa amemkosea na ikabidi tumtengenezee huyu mdoli. Na sasa mdoli nimemtengeneza, alafu unakuwa na hizo pini zake. Pini zake ndizo hizi hapa. Sasa hizi pini nimemdunga, na kila ukidunga pini unaongea yale majambo ambayo linakusumbua kwenye roho yako, ama lile jambo atakuwa amekukosea na unataka lifanyike. Kwa hivyo ukidunga pini ya kwanza unaongea, ukidunga pini ya pili unaongea, pini ya tatu unaongea. Kama unataka awe na matatizo kwenye kichwa ama awe atasumbukana na mambo ya mawazo, unamdunga kichwa, unadunga kwenye kichwa chake. Kama utakuwa unataka awe anaumwa na roho, maybe alikukosea vibaya na unataka pia kulipiza ile kisasi, pia asikie vibaya kwenye roho yake, unadunga pini kwenye roho yake. Kama utakuwa unataka asumbuliwe na tumbo, utadunga kwenye sehemu yake ambayo ni ya tumbo hapo. Utakuwa unadunga, na kila pini nimesema ukidunga unaongea, ukidunga unaongea. Kama ni mikono, hata unaweza chukua huyo mdoli ukamfunga, yani ukamtengeneza, alafu ukamfunga mikono, ukamfunga miguu. Vile sasa huyu atakuwa vile unavyotaka, yani yule mtu kwake ifanyike, na ile hasira ambayo atakuwa alifanya, maybe yale mambo alikufanyia, alikukosea, unakuwa unaweka kwa huyu mdoli. Sasa utakuwa unadunga pini moja unaongea. Kama unataka mikono, pengine awe na maumivu kwenye mikono, unamdunga. Kama utakuwa unataka awe na matatizo kwenye mwili mzima, unamdunga pini kila sehemu katika mwili wake. Na unakuwa unaongea vile unavyotaka wewe. Alafu sasa ukienda kumaliza huu mdoli, utachukua huu mshumaa mweusi, alafu utamwagia kama hivi nilivyomwagia wangu. Naona nimemwagia mshumaa mweusi, unamwagia mwili mzima, unamwagia. Alafu sasa ukienda kumaliza huyu mdoli, inatakiwa utamwashia mshumaa mweusi, Tuseme kama lisali moja, umwashie mshumaa mweusi. Alafu sasa huyu wangu nimeamua kumweka katika hii karatasi na ina sababu yake. Kwa maana yake nataka yani huyu ambaye anahusika hawe atateseka, na kile akiteseka ni kama vile nimeweka kwenye kioo. Sasa inakuwa ile matatizo yanajiongeza, yakijiongeza. Ndio maana nikaamua nikamweka hapa ndani. Na pia huyu mdoli kama utakuwa umemtengeneza kwa mambo mabaya, usimweke kwenye nyumba. Mtafutie mahali, kama utamweka sehemu ya nje akae huko. Au unatafuta mahali ambapo kama unaweza muingiza ukamfungia ndani. Yaani kile utakuwa umemwazia, kama unataka asiwahi pata, kama asiyeona mwangaza, asiwahi kuwa na furaha. Unaweza mchukua hata ukamweka kwenye, kwanza ukamuingiza kwenye plastic, ile karatasi ya plastic na ukamfunga. Yaani unataka ile maisha yake yenyewe kama ya mnyonge, maisha yake yani awe hakuna jambo litakuwa likiendelea. Alafu sasa unamweka kwenye hiyo karatasi ya nailoni, alafu unaweka kwenye karatasi kama hii. Hata kama pia kama una hii karatasi pia si shida, isiwe sababu. Kwa hivyo utamweka kwenye karatasi yako ya nailoni, alafu umtafutie kitambara kama ni cheusi, umfunge kama unataka asiwahi ona, yani kila akikaa tunaona maisha yake hayaendi, mambo yake hayasongi. Vile utakavyokuwa umemkusudia ndio hivyo utamfungia katika ile nani yake ya mwisho. Sasa huyu mdoli wangu huyu anakaa nje, maanake nataka ni kila saa maisha yake yani yasisonge, alafu inakuwa unamweka kwenye giza. Sasa huwa anakaa kwenye, unatafutia kama mahali kuna kabati hivi, unamfungia mahali ambapo hataona mwangaza, na tayari utakuwa umemfunika kwenye karatasi kama hii, na kama hauna utakuwa umemweka kwenye nylon, umemfunga kabisa, alafu umechukua kitambara cheusi umemfunga vizuri. Na njia nyingine ya kumweka huyo mdoli pia itategemea vile utataka kumnanio, yaani vile utakavyotoa ile hasira yako. Unaweza mchukua ukamfunga na ukaenda ukamzika, ama ukamchukua hata kumfunga kwenye chupa mahali ambapo atakuwa haizi kuchuta, na chupa yenyewe isikuwe chupa kama ya glasi, isikuwe chupa ya ambayo itakuwa inaonekana, ikuwe chupa ambayo itakuwa ni ya rangi. Maybe kwa mfano kama ni chupa nyeusi ama rangi ya green, chupa ambayo itakuwa haizi kupata mwangaza. Sasa huyu wangu anakaa nje, na saa zile kila saa ukifikiria kama unataka kumwadhibu na unamtoa, na ukimtoa unachukua kama ni fimbo unampiga vile utakuwa unataka. Yaani utakuwa kama uko na yule mtu tayari hapo na unataka umtese, anakaanga hapo. Sasa kwa vile sasa mteja wangu yuko mbali, sasa huyu ndo anakaa na mimi hapa, huyu mdoli wangu. Sasa saa zile nikisikia tu kama ni sasa nasikia tu kumtesa namtoa. Nikishamtoa ni hizi pini ukishadunga usizitoe, hizi pini hazitaki kutolewa, hizi pini hazitolewi. Sasa hizo unaacha bado ziko vile vile, ukimchukua utamchukua uongee mambo yako, yani vile umekasirika, unampiga, ukitaka unamnyonga, alafu tena unamfunika tu unamrudisha anakaa nje. Usimweke kwenye nyumba. Na hiyo ni unless kama umetengeneza, unaweza kutengeneza mwingine ambao kama ni wa mapenzi, huo nitakwambia umweke kwenye nyumba. Unaweza mtengeneza wa mapenzi, ukamrembesha vizuri, ukampatia maneno mazuri, alafu pia ukawa utamuhifadhi vizuri. Sasa huyo unaweza mwacha kwenye nyumba, lakini kwa sababu huyu tumemkusudia mambo mabaya, usimwache kwenye nyumba. Unakaa hata unatafuta mahali, hata unaweza kumzika mahali. Ukitaka kumtoa unaenda unamfufua, unampiga, vile unavyotaka wewe. Alafu unamtoa. Sasa kwa hili somo najua kuna wengi ambao maybe hawataelewa, lakini kama kutakuwa kuna mtu ambaye hajaelewa, naomba mtaniuliza maswali kwenye comment section, nitaweza kuwajibu. Kwa hivyo kwa siku ya leo nawatakia siku njema, jioni njema, muwe na wakati mwema. Shukran, shukran, na msisahau kusubscribe video zangu. Asanteni.